Sawa bana, sasa mimi ni nani niache kukuletea taarifa ambazo zimechukua nafasi Bongo na nchi ya Bongo. Jana kumbuka kwamba nilikuletea taarifa kuhusiana na kile alichokizungumza msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni legendary kwenye Bongo Flava, namzungumzia Konki Master, of course anaitwa Dudu Baya, na ashai kufanya fresh kwenye ngoma kibao, lakini hiyo sio deal kwa siku ya leo. Leo nakuletea story nyingine kuhusiana na baby mama of course kutokea kwenye Bongo Flava, anaitwa Rehema Yusufu Chalamila almaarufu kama Ray C. Huyu mtoto ni unaweza ukamwita kiuno bila mfupa of course, kwa sababu ashai kufanya vizuri, ni miongoni mwa malejendari pia kwenye game ya music na kina dada ambao wanafanya vizuri. Nazungumzia wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri ndani na nchi ya Bongo. Kama utakuwa ulikuwa fahamu, kuna wengi ambao wako kwenye game ambao ni wakina dada, lakini wanafuata nyendo za hawa baby mama. Amezungumzia Ray C kutokea Tanzania. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao ni direct kwa Ruge Mutahaba. Sasa amesema nini kuhusiana na Ruge Mutahaba? Sikilizia mchongo wako, chukua nafasi yako, subscribe, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Narudia tena, yani kama utakuwa ulikuwa ufahamu kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na Ruge Mutahaba, basi utakuwa na fail, kwa sababu ni miongoni mwa wadau wakubwa pia wa muziki nchini Tanzania ambao wanasukuma ile gurudumu, lakini pia wanahakikisha kwamba wasanii wanafika pale ambako wamefikishwa, kwa sababu ni long time watu wanasapotiwa na kuweza kufika sehemu kubwa na ya tofauti zaidi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea Bongo ni kuhusiana na alichokiandika Ray C, right? Ray C ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba amka bwana, nishachoka kukusubiri, meseji zangu hujibu, simu hupokei, na story kibao nataka kukuambia, ingawa najua utanichamba, lakini nishazoea kukuambia kila kitu changu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Yaani tunagombanaga mpaka tunablokiana, lakini tukionana tu tunaangaliana, tunabaki kucheka tu. Nishazoea kukuambia mambo yangu sababu wewe ni msiri wangu, wewe ndo unanipaga makavu nikiharibu. Kuna muda mpaka nalia ukiona sababu ya kukuambia, na nalia ukizidi pia kunipa makavu bila huruma. Naondoka kwa hasira, ingawa moyoni najua ulioniambia kweli na kununia, ila haifiki wiki moja nishakuja ofisini. Muda mwingine sina hata cha maana cha kuja kukuambia, ila nakuja tu ofisini kukuona unanitania nicheke. Ray C umenimisi, unaniuliza kama nywele zangu hazijakaa vizuri, unanipa live. Ray C, nenda katoe hizo nywele. Nikikuona tu napata amani ya moyo. Nikitoka tu studio wa kwanza kumtumia demo ni wewe tu. Miaka yote tangu nimeanza muziki, sababu naheshimu sikio lako na liamini. Mwezi wa ngapi sasa huu Ruge? Tuma message zangu na kupigia, natamani kukuambia japo kidogo upate nguvu, sikupati. Ruge, najua huko ulipo unaumia sana. Najua unataka kuamka na kufanya kazi zako. Please wake up baba, please. You are too strong baba, baba, don't give up please. This is for you. Akaandika lyrics ya nyimbo yake, akaandika hivi: nishike mkono ni busu shavuni, vyovyote vile na kupenda, you are my favorite, your favorite song. Yani hii ni moja kati ya nyimbo ambazo anaonekana kwamba Ruge Mutahaba anazipenda na ni nyimbo yake bora na ambayo anaipenda zaidi, na ame hashtag akaandika amka Ruge, huku akiweka vile vi emoji najua unavifahamu vya kulialia. Sasa huu ni ujumbe mzito kuelekea kwa Ruge Mutahaba kutokea kwa Ray C, namzungumzia Rehema of course kutokea Bongo, na hii ni moja kati pia ya quotation na ujumbe mzito zaidi ambao umewashtua wengi. Kwanza ukianza kusoma unaweza ukajiuliza kuna kipi ambacho kimemtokea Ruge. Tuendelee kumwombea Ruge Mutahaba apone, kwani wengi wanaonekana wanahitaji juu yake na msaada mwingi unatoka kwake. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Endelea kufuatilia stori zote ambazo zinachukua nafasi Bongo na nchi ya Bongo kupitia Raylisha Online TV. Hii ni sehemu yako sahihi. Yeah.